Chisano Djigui Diarra, what a goalkeeper, kumbe hiyo ni kazi yako. Unamzungumziaje Diarra kwa performance ya mechi zote mbili za ligi ya mabingwa?
Mimi nikisema ni mzungumzie Diarra kwa mechi mbili tu nitakuwa simtendei haki.
Sawa, vyovyote.
Djigui it's something else. Yaani Diarra msimlinganishe na magolikipa wengine bwana. Hapa kibongobongo kwenye miaka hii minne mitano ya sasa hatujapata golikipa wa ubora wake Djigui Diarra. Ni vile tu unajua Tanzania usimba na uyanga unavyosumbua watu wanapenda kulinganisha kubalance vitu. Lakini Djigui ni mchezaji exceptional. Yaani unajua Yanga hii mara ya pili, nakumbuka mwaka juzi actually Yanga wanacheza fainali na USM Alger. Alipigwa pressure vile vile Diarra kule Algeria. Na ikatokea penalti akasevu, ndo mambo yakawa magumu, akamtia kwenye pressure wa Arabu, lakini kutokana na ukomavu wake ana uwezo wa kuabsorb pressure akaendelea kuperform kama kawaida. Juzi pia wale Waarabu walivyoona kwamba kipa ndo anatutia kikwazo hapa, wakampelekea moto. Lakini Djigui Diarra yuko composed, yani anajua vitu vinatokea na anajua kweli kucheza na akili zao wale. Umeona alivyoanza kuletwa vurugu, yeye akamwambia refa, mimi siwezi kucheza hapa, usalama wangu uko hatarini. Kwa hiyo vile inakuonyesha ni mchezaji mkomavu ambaye hatolewi mchezoni na vitu vidogo vidogo. Lakini achana na hayo yote, iangalie timu yake ilivyokuwa inashambuliwa, namna ambavyo alikuwa yuko makini. Kuna attempt alifanya Babacar Sarr, piga shuti kimo cha nyoka, Djigui Diarra akafanya full stretch ya mbavu, kaenda ule mpira akaucheza ikawa kona. Pale kipa mpeche mpeche unafungwa ile. Lazima uwe kipa mwenye mahesabu na uwe sharp kufanya stretching ya chini. She mipira magolikipa si kupata nafasi ongea nao atakwambia. Mipira ya juu kuidaka ni rahisi kwa sababu unaona kwa nature ya maumbo yetu mikono iko huku juu, kwa hiyo mtu kuruka ni rahisi. Ila mipira ambayo unapigiwa chini kimo cha nyoka useleleke, lazima uwe kipa kweli ndio unaokoa. Kwa hiyo Djigui always ni goalkeeper ambaye anaamua matokeo ya Young Africans. Mkiwa na goalkeeper ambaye ana uwezo wa kuwa sehemu ya kuamua matokeo ya mchezo wenu, huyo goalkeeper ni goalkeeper mkubwa. Djigui amesha prove hilo, ni sehemu ya kuamua matokeo ya Yanga. While timu inapokuwa haiko kwenye wakati mzuri, iko kwenye mashambulizi inashambuliwa, Djigui anasimama kama mhimili wa timu. Na ndio maana hata ukiacha hiyo save ya Babacar Sarr, kuna cross moja ilipigwa kipindi cha kwanza, Ayman Mayhus akapiga kichwa, Diarra alikuwa kwenye move nzuri, alienda ule mpira akauketch, au kuna save amefanya dakika za mwisho, alibananishwa kwenye mwamba hivi.
Piga nikupige.
Ile mpaka wala wenyewe walilala chini walivyoona goli halijaingia.